Akithibitisha kutokea kwa moto huo, mkuu wa kituo cha zimamoto mjini ACF Ibrahim Ali Hassan amesema chanzo cha moto huo ni pasi ambayo iliachwa bila kuzimwa katika chumba na baadaye kuripuka na kusababisha moto huo. Ametumia nafasi hiyo kuwasisitiza wananchi kuwa makini katika matumizi ya vifaa vya umeme ili kuepusha majanga ya moto.
Chanzo tulielezwa kwamba kulikuwa kuna kijana anapiga pasi, na kwa vyanzo vyetu kweli tumekwenda katika ile point yenyewe ambayo tumeona kweli kulikuwa kunapigwa pasi, lakini tu kwamba nafikiri kijana alipiga pasi na baada ya kumaliza aliiacha ile pasi katika moto. Kwa hivyo baada ya kupata moto muda mrefu na kuhit, nafikiri ndio ilipo burst na kusababisha huu moto tunaoona.
Aidha, amewataka wananchi kuwahi kutoa taarifa za majanga ya moto kwa kikosi cha zimamoto ili kuwahi kuudhibiti kabla haujaleta athari kubwa.
Tunaweka vitu kwa mpangilio ambao mzuri ili likitokeza tatizo kama mlivyoona kwamba ilikuwa shughuli pevu kuingia ndani kwanza, mpaka tulivyotumia njia plan B kwa kutumia ngazi, tukapita kwa upande wa nyuma, tukaweza tukaudhibiti moto ili fighters wetu kwa mbele wapate kupita. Moto unakuwa ushakuwa mkubwa na ushatia hasara kubwa, kwa hivyo inapelekea zimamoto pia kufanya kazi ya ziada. Kwa hivyo wito wetu kwamba linapotokezea tu tatizo pale pale, ni namba yetu ni 114, yani 114. Hii ni free kabisa.
Naibu mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Muhidini Ali Muhidini na sheha wa shehia hiyo wamepongeza kikosi cha zimamoto kwa kuwahi kuuzima moto huo kabla ya kusababisha vifo, licha ya kuwa umeathiri mali zote zilizokuwemo ndani ya nyumba hiyo.
Nyumba nzima imeripuka na vitu vyote vimewaka ndani. Lakini tunashukuru kwamba vikosi vya ulinzi kwa fire wamefika kwa wakati na wao wamejitahidi kunusuru hali ya wananchi na wakazi wa ndani. Lakini mpaka katika hatua hii tunavyozungumza kwamba hakuna mtu aliyefariki na wala hakuna mtu aliyeumia ambaye alikuwa majeruhi. Kinachofuata ni kufanya tathmini ya awali ya kujua hasara nzima ambayo imetokezea.
Kama tutasubiri fire tu na sisi hatutry kutoa watu katika nyumba kwa save, basi nafikiri itakuwa tatizo litakuwako pia vile vile.
Nasra Hadhir,